Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Karibu tena kunako Sport Leo, sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakusogezea zile habari zote za kimichezo. Kubwa leo ni pamoja na Nchimbi ya badili agia yake kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo striker mpya wa Yanga Ditram Nchimbi amekuja na wazo jipya katika kuhakikisha mfungaji bora ligi kuu bara anatokea ndani kikosi chao. Hivyo yeye amejipa rasmi kazi ya kuwatengenezea wenzake mabao ili watwae kiatu cha adhabu kunako Ligi Kuu Tanzania Bara. Katika mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar ambapo Yanga aliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, Nchimbi alitoa pasi ya bao lililofungwa na mshambuliaji mwenzake David Molinga Falcao kunako dakika 40 ya mchezo ambaye amefikisha idadi ya mabao 6 mpaka sasa kunako kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans, ambapo Nchimbi alisema nafasi hiyo ni muhimu kwake, lakini kwa sasa hayupo kwa ajili ya timu zaidi, hivyo anatamani kuona na kuwa na mchango mkubwa katika kumtoa mfungaji ndani ya kikosi chake. Nikimnukuu alisema sio rahisi kusema nafukuzia ufungaji bora, lakini ukiangalia wapo ambao wana mabao mengi na wenye nafasi hiyo zaidi yangu. Kweli mimi nitafurahi nikiona anakuwa sehemu ya mafanikio ya mchezaji wa timu yangu akipata nafasi hiyo. Aidha, Nchimbi aletwa Yanga akitokea Polisi Tanzania ameongeza kuwa amekuwa na wakati mzuri ndani ya timu hiyo kutokana na ushirikiano uliopo kati yake na wachezaji wenzake sambamba na benchi la ufundi, hali inayozidi kumfanya jamini zaidi. Kwa sasa nafasi hiyo bado inafukuziwa na striker wa Simba Meddie Kagere MK14 mwenye mabao 12 akifuatiliwa na Paul Nonga pamoja na Darweshi Saliboko, wote wakitokea Lipuli, kila mmoja akiwa ana mabao 8. Sasa nikukumbushe tu ambapo kikosi cha jana cha kikosi cha Yanga kilikuwa na golikipa kwa siku ya jana alikuwepo Metacha Mnata, Juma Abdul, Jafari Mohamed, Lamine Moro, Ali Mtoni, Papy Kabamba Tshishimbi ambaye ndo alikuwa kapteni wa jana wa kikosi hichi cha Yanga. Kulikuwa na Ditram Nchimbi, Haruna Niyonzima, David Molinga Falcao ambaye ndo alifunga goli kunako dakika 40 na kuisaidia Yanga kuweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Balama Mapinduzi pamoja na Bernard Morrison. Na hicho ndo kikosi cha jana ambacho kilikuwepo uwanjani kuhakikisha Yanga wanapata ushindi huo wa goli 1-0, goli ambalo limewasaidia kusogea mpaka nafasi ya tatu kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Acha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unashusha komenti yako kupitia hapa Sport Leo, na mimi nitakuja kupita nayo. Nikuombe pia tu uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki. Ulikuwa nami na uzako.